Idara ya usafi iliyohamishwa kutoka Wizara ya Afya na kupelekwa katika Wizara ya Maji inahitaji ufadhili zaidi iwapo malengo ya kuwapa Wakenya huduma za usafi kwa viwango vinavyostahili yataafikiwa.
Naam, katibu msimamizi katika wizara hiyo Winnie Guchu anasema kwamba Kenya inahitaji kuimarisha viwango vya usafi nchini kutoka asilimia 20 kwa sasa hadi asilimia 40 ifikapo mwaka wa 2020.
Na hatua hii itasaidia pakubwa kupunguza magonjwa ambayo husababishwa na hali ya kudorora kwa usafi.
Shughuli hapa ni za mchwa. Utapumbazika kudhani kuwa ni mahamri au keki kapikwa. La hasha, ni aina ya makaa ambayo hutokana na mchanganyiko wa kinyesi cha binadamu kilichokaushwa pamoja na vumbi la mbao. Pindi tu maji taka yanapofikishwa katika kituo hiki cha kusafisha maji taka mjini Nakuru, iwe kwa njia ya mfumo wa maji taka au lori hili la maji taka, shughuli hiyo huanza. Muhimu mno ni kuchuja maji kutoka kwenye kinyesi ambacho husalia kama tope.
Tuko na machine ambayo inafanya filtering, ina separate water and the cake. Ile cake tunaiweka kwa solar dryer inakauka, na ile maji tunaichannel back to the system.
Fecal waste can indeed be transformed into something that is positive. We have seen that they want to eliminate the use of power, electricity, and they want to use gas generated from this sludge.
Ni mradi ambao umepigwa jeki pakubwa na Wizara ya Maji na Usafi. Katibu mkuu msimamizi katika wizara hiyo Winnie Guchu anatilia mkazo malengo ya taifa ya mwaka 2030.
Right now we have 7 which we want to pilot in different parts of the country so that people can first of all accept that these sewage plants can be very close to domestic dwellings and yet they are extremely safe. You don't see what's going on.
Katika kiwanda hiki cha Nawasco maisha yanabadilishwa kutokana na kile wengi hawangependa kujihusisha nacho.
Kinyesi sio uchafu, kinyesi ni pesa. The reason nasema kinyesi ni pesa ni kwa sababu tunatengeneza makaa inayojulikana kama briquettes tukitumia kinyesi inayotokana na utumiaji wa choo.
Na ni mbinu ambayo Wizara ya Maji na Usafi inapigia debe kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira na kupunguza athari za kiafya, kwani makaa haya hayatoi gesi hatari aina ya kaboni.
1 tons of these briquettes utalinganisha na miti 88. So tukitengeneza na tukiuza tani moja hii makaa, tunaokoa msitu, tunaokoa miti 88.
Kwa Wakenya wengi watasema kwamba kinyesi ni takataka na hata hawezi taka kukiona nyumbani kwao, lakini pindi tu wanapokipokea kinyesi hicho, kampuni ya Nawasco linasema kwamba ni dhahabu na wanatengeneza pesa chungu nzima kutokana na kinyesi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Nakuru.